Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni siku ya jana nilikupatia taarifa kumhusu rapper Rick Ross kupitia kampuni yake ya Boss Wings LLC ambayo inamiliki migahawa kadhaa kwa nchini Marekani, na hii ni biashara ambayo ilianza tangu mwaka 2016 na kufanikiwa pakubwa sana mpaka sasa kuingia partnership na baadhi ya makampuni, kufungua matawi mbalimbali kwa nchini Marekani, na biashara hii imekuwa ni kubwa sana kwake. Kwa taarifa ambazo zilitoka siku ya jana kutokea Mississippi ni kuwa kwenye moja ya mgahawa wake ambao anaumiliki rapper Rick Ross kupitia Boss Wings LLC, yani alipigwa fine ya dola 114,000 sawa na pesa za Kitanzania milioni 266 kwa kuviolate baadhi ya haki za wafanyakazi wake kupitia mgahawa huo wa Mississippi. Na Mississippi Report walisema kuwa department ambayo inasimamia haki za wafanyakazi waligundua kutokana na uchunguzi ambao walifanya kuwa kupitia kampuni ya Boss Wings Enterprises LLC ya Rick Ross ilikuwa ikiwaajiri wafanyakazi ambao wana umri mdogo, yani watoto, na sio hivyo tu kuwafanyisha kazi kwa muda mrefu sana, ni kuanzia asubuhi mpaka saa 4 usiku, na sio hivyo tu wafanyakazi wote kutokuwapa stahiki zao za fedha kama pesa kwa ajili ya uniforms, pesa kwa ajili ya trainings, lakini pia pesa kwa ajili ya mahitaji mengine, na sio hivyo tu kuwalipa mishahara midogo kutokana na kazi ambayo wanaifanya. So baada ya uchunguzi huo kubainika, wakaamua kuwapiga faini hii ya dola 114,000 ambazo kwa pesa za Kitanzania ni milioni 266. Katika kesi hii walihusishwa watu watatu, Rick Ross, mama yake mzazi pamoja na dada yake, ambao hao wote wapo kwenye system, yani kupitia kampuni hiyo na kwenye tawi hilo la mgahawa Mississippi ndio wanahusika moja kwa moja, licha kuwa statement ambayo walitoa wao walisema kwamba kuna kampuni ama wamiliki wa mgahawa ndio wanahusika kwenye hivyo vitu vyote, lakini kupitia kwenye Insta story ya rapper Rick Ross ameamua kureact na ni kutokana tu na kutoa statement ama kujirekodi kipande cha video akitolea maelezo juu ya kile ambacho kimetokea na kusema kuwa unapokuwa unaiendesha biashara siku zote ni lazima kuna makosa ambayo utayafanya, lakini siku zote bosi mkubwa kama mimi huwa sifanyi makosa, yani makosa yale yale kwa mara ya pili tena. Uwajibikaji ndio kitu kikubwa sana kwenye biashara yoyote, na kumbuka mtu yoyote ambaye ana mafanikio huwa kubali hata siku moja kuweweseka, lakini kuhakikisha kuwa anapambana, kuhakikisha anazipiga hatua ambazo ni kubwa. So hiki ndicho ambacho Rick Ross amefunguka baada ya kupitia kampuni yake kupigwa kiasi cha fedha dola 114,000 kwa kufanya violation za haki za wafanyakazi kwa ajili ya watoto wadogo, masaa mengi ya kazi, kuwalipa mishahara midogo na mazingira magumu, ikiwemo fedha kwa ajili ya uniform ya kwamba wajilipia wafanyakazi wenyewe, fedha kwa ajili ya training kutokuwapatia na kuwatengenezea mazingira magumu ya ufanyaji kazi wafanyakazi husika kupitia mgahawa huu wa Rick Ross. Msikie ambacho amekisema hapa Rick Ross. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.
I want to take time to address something. When you're running a business, there will be mistakes. But as the biggest boss, you never make the same mistake twice. You see, accountability. Taking accountability is big when you're the biggest. And remember this, most successful people don't take stumbling as a setback, but actually a stepping stone to greater things, you heard me?